Alhamdulillah yakhda'u liqudratihi man ya'bud wa li'azamatihi yakhsha waliyarka' waliyasjud ولطيب مناجاته يسهر العابد ولا يرقد ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. سبحانه كرمه السياح ولا يحتاج أن يقال جد جد. من شبه أو عطل فإنه لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلنا وما جاء في سنة فلم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ وأنا كيف أخاف العقائد خوفا من الضير؟ إن سليمان تفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد. وأصلي وأسلم على النبي الكريم صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه الرضا، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. واعلموا أن الأمر بتقوى الله هو من عنده سبحانه، حيث قال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، enyi waja wa Allah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyostahiki kushukuriwa jalla jalalu, sifa, sala na salamu ziende kwa kipenzi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ahibati fillah, ndugu zangu katika iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalalu, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani swala la kumcha Allah halijatoka kwa yoyote isipokuwa limetoka kwake yeye mwenyewe pale aliposema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife ila mfe ili hali na nyinyi mkiwa Waislamu. Ndugu zangu katika iman, hadha al-insan makhluqun dha'ifun, huyu mwanadamu unayemuona mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza ni kiumbe ambacho kimeumbwa dhaifu sana. Lakini mwanadamu huyu makhluqun ijtimai, ameumbwa kwa ajili ya jamii ambayo inayomzunguka. Haulahu mujtamaa, pembezoni mwa huyu mwanadamu kuna jamii ambayo inayomzunguka. Na hii ndiyo sunna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuwekea sisi wanadamu. Na kama kuna jamii ambayo inayomzunguka, kuna watu ambao atawafanya kuwa mulazimu wake.
Kuna watu ambaye atawafanya kuwa wanajua mambo yake kuliko watu wowote. Kuna watu ambao utakuwa ukiwauliza kuhusiana na fulani, wanakuwa wanamjua zaidi kuliko hata wale wazazi waliomzaa. Hahumul asdiqa, si wengine hawa watu isipokuwa ni marafiki. Wa mathalul arab yaqul, na miongoni mwa kauli mwa maneno ya Waarabu wanasema as-sahib sahib, kwamba yule mtu ambaye unaambatana naye siku zote ndiyo mtu ambaye anakuvuta popote. Kama ukishindwa kumvuta wewe, basi atakuvuta yeye. Katika jamii hii ambayo tunayoishi, ndugu zangu katika iman, mwanadamu huyu, hawa watu ambao nimewataja hivi punde hawezi kuwakimbia mahma kan, vyovyote itakavyokuwa, lazima atatafuta mmoja. Kama hatotafuta atatafutwa, lakini atakuwa lazima awe na rafiki, na sio rafiki tu, basi atakuwa na marafiki zaidi ya mmoja, na hao ndio atakaoishi nao katika ulimwengu huu mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakaposema sasa nani yako imeisha, riziki yako katika ulimwengu huu imeisha. Lakini haiishii hapa tu. Hao unawaona ambao wanapendana kwa dhati, hao ambao unawaona wanafatana kila mahali wanapokwenda, hao unawaona wanabebeana siri katika vifua vyao, hao ambao unawaona huwezi ukamsema mwenzie vibaya ile hali naye akiwepo, wanaoitwa marafiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu. Al-akhillau jamu ya khalil. Khalili ni rafiki kipenzi kabisa, yule ambaye unalazamiana naye kila siku uiendayo kwa Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu. Hawa marafiki hawa ambao wanapendana kwa dhati, siku itakapofika ya kufika, hawa marafiki watakuwa maadui. Hawa marafiki wanaopendana, siku hiyo ikifika, basi watakuwa maadui. Kwa nini wawe maadui ile hali walikuwa wakipendana sana? Kwa nini wawe maadui ile hali walikuwa ni kama mmoja, mtu mmoja, ile hali hauwezi ukamfanya mtu mwingine kitu kibaya ile hali rafiki yake yupo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu. Hawa wanaopendana kwa dhati siku hiyo watakuwa maadui. Ni swali la kujiuliza. Na katika hadithi ambayo imepokea Abu Huraira, Rasul sallallahu alayhi wasallama anasema Allah subhanahu wa ta'ala sayunadi Allahu yawm al-qiyama fayaqul aina almutahabbuna lijalali. Hapa ndio tunapokuja kupata jawabu. Wako wapi wale ambao walikuwa wakipendana kwa ajili yangu? Wako wapi wale ambao walikuwa wakipendana kwa ajili ya utukufu wangu? Kanu la yuhibbuna ba'dhuhum ba'dha li ajli dunya, sio ambao walikuwa wanapendana kwa ajili ya dunia. Na ndio urafiki ambao tunauona hivi sasa. Kam minan nasi dha'un bisababi asdiqaihim, wangapi miongoni mwa watu wamepotea kwa sababu ya marafiki zao waliokuwepo? Wangapi miongoni mwa watu wamepotea njia kutokana na marafiki zao? Allah subhanahu wa ta'ala anasema aina almutahabuna lijalali, wako wapi wale ambao walikuwa wakipendana kwa ajili yangu mimi?
Kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya sab'atu yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawapa watu kivuli aina saba ya watu, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho anasema rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndiyo ambaye akawakutanisha na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo akawafarakanisha. Hao ndio ambao watakwenda kupewa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo inamalizikia aya al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, wale ambao waliokuwa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwakutanisha na masahiba zao kule siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, urafiki tuliokuwa nao ni urafiki wa kinafiki, urafiki ambao watu wanashirikiana katika maasi pasina kushirikiana katika takwa. Watu wanaweka vigenge mpaka vya kushirikiana. Leo wanaambia leo mimi zamu yangu nyumbani kwangu kula mirungi. Ndugu zangu katika iman, kuna marafiki bora kama marafiki wa sigara, lakini kuna mtu ambaye anamshika mkono wake rafiki yake akamwambia twende leo, swala ya dhuhuri imeshaadhiniwa. Huyu rafiki ambaye unayemfanya rafiki sasa hivi kipenzi chako na mkashirikiana katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiyo ambaye utakwenda kukutana naye huko nyinyi yote mkiwa ni maadui. Kam min ashababi dhaa, wangapi miongoni mwa vijana wamepotea. Wa hadha al-abu yanzur, na huyu baba wa mtoto anaangalia mtoto wake anakuja na rafiki yake nyumbani, anamwambia baba, huyu rafiki yangu, wala yatatabba, wala hafatilii kabisa huyu rafiki yake yuko vipi, anatokea wapi, kwa nini amekuwa rafiki wa mtoto wangu, je ni mzuri au mbaya? Anaachia tu. Na ndiyo haya yanakuja kutokea madhara makubwa, ndugu zangu katika iman. Aadhana Allahu minna wa iyyakum. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na atuongoe. Watoto wetu wanabadilishwa, wanakuwa mumathili jinsi. Tunapata mahanithi katika majumba yetu, tunapata wasagaji katika majumba yetu, tunapata mabasha katika majumba yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya marafiki. Wayaqulu al-arab la tasal an qari, la tasal an sahibi, isal an qari yaqtadi. Asema usiende ukamuuliza mtu mwenyewe muhusika, usimuulize, nenda kamuulize yule ambaye anayefuatana naye. Hakika yule ambaye mwenye kufuatana naye, basi yule ambaye mwenye kufuata anaiga kutoka kwake. Wewe ukitaka kumjua mtu vizuri, usiende kumuuliza yeye mwenyewe, nenda kamuulize sahibi yake, bwana fulani vipi, atakupa details zote anazozijua na asizozijua pia. Na hivi ndio ambao mujtamaa unabadilika, na hivi ndivyo ambavyo mujtamaa unapotea. Ndugu zangu katika iman, ili tusije tukawa kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukawa maadui pamoja na marafiki zetu tuliokuwa nao, basi lazima tufanye husni ikhtiyari al-asdiqa, lazima tufanye uzuri katika kuchagua marafiki. Miongoni Mwa mifano tosha kabisa ya urafiki, urafiki uliokuwa wa kweli, katika kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sahibu wake Abu Bakar. Dawa ya Kiislamu ilikuwa siri. Walivyokamilika watu 38, alaha Abu Bakar an yakuna da'wat al-Islam jahr. Abu Bakar akawa amelazimisha, anamlazimisha Mtume sallallahu alayhi wasallama ile da'wa sasa itoke, da'wa iwafikie watu katika miji yao, watoke katika njia za Makka waieneze da'wa ya Kiislamu. Japo na kukataa, lakini kutokana na ilhahi ya Abu Bakar radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakubali, akamwambia la basi tutokeni. Anatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam anakaa, Abu Bakar anatoa khutba. Fakana awwal khatib fi alislam, yeye ndio akawa khatibu wa kwanza katika Uislamu. Fathara alquraish, Makuraishi wakatoka kule wako kasi, walivyofika pale walimpiga sana Abu Bakar mpaka akawa hajui uso wake pamoja na pua yake iko wapi kutokana na damu zilizokuwa zimetapakaa. Anachukuliwa Abu Bakar, anatolewa, anapelekwa, hajiwezi, akazimia. Anakuja kuzinduka, kitu cha kwanza anaulizia wamemfanya nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya tatu sijui ya ngapi, anauliza wamemfanya nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anarudi tena anazimia. Anakuja kuzinduka, anasema amefanywa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kabila lake wanamchukua kwa ajili ya kumpa chakula. Alipozinduka anakataa kabisa. Anaitwa mama yake Ummul Khair, anaitwa, anamwambia amlishe chakula, anaambia siwezi. Anasema lillahi alayya la adhuqa ta'ama wala sharaban illa ara Muhammad. Ambia mimi sitoonja chakula chochote wala sitoonja kinywaji chochote mpaka nitakapomuona Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shufu sadaqa. Je, urafiki wetu sasa hivi ni wa hivyo ambao tunaosemea sasa hivi, au urafiki wa kupotezana katika njia iliyokuwa ya haki? Ndugu zangu katika iman, anachukuliwa Abu Bakar, anapelekwa mpaka alipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anakumbatiwa na waliokuwepo wanamkumbatia, anawaambia tazama damu zako. Anawaambia wallahi hakuna walichonifanya chochote hawa Makuraish hawa makafiri isipokuwa damu tu ambazo unazoziona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uso wangu, hakuna kingine chochote. Wakati mwili wake umedhoofika kutokana na kupigwa, lakini anasema si chochote. Alipomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafsi yake ikatumaini. Hivyo ndivyo unavyokuwa urafiki. Mimi na wewe, mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza, iangalie nafsi yako na umwangalie rafiki yako. Je, anastahili kuwa rafiki yako katika maisha haya ya dunia mpaka kesho akhera? Alafu utapata jibu mwenyewe. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barr. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi manna alayna bi ni'mati al-islam أوجب علينا ما تعلم من الأحكام. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي مرة ثانية بتقوى الله والعمل بما فيه الرضا. Enyi waja wa Allah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tena, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, marafiki zetu ndio maadui zetu kesho siku ya Kiyama. Ahsinu ikhtiyar, Fanyeni vizuri katika kuchagua marafiki. Fanyeni vizuri katika kuchagua marafiki. Ukishindwa kuchagua rafiki, ukachagua rafiki ambaye atakuangamiza katika maisha ya dunia, hautoyaona isipokuwa majuto siku ya Kiyama. Ya wailata lam attakhidh fulanan khalila. Na hayo ndio maneno ambayo yatakwenda kuwa kwa wale ambao waliodhulumu nafsi zao. Anasema nimeangamia, laiti kama nisingemfanya fulani akawa rafiki yangu kipenzi. Laiti kama ningemfanya fulani akawa rafiki yangu kipenzi, amenipoteza katika utajo ambao nililotewa. Na haya ndio maangamio ambayo yatakayomkuta mtu ambaye atakayedhulumu nafsi yake na akashindwa kuchagua rafiki aliyekuwa bora kwake. Ahibati fillah, ndugu zangu katika iman, rafiki anaweza akawa mtu yoyote, na anaweza akawa mmoja au likawa kundi, na hao watu ndio ambao imma wataongoza njia yako ikawa njia iliyo sahihi, au hilo kundi la watu ndio likakupotosha na siku hiyo ukawa ni mwenye majuto. Mtume sallallahu alayhi wasallama, Ummuna Khadija alikuwa ni mke na pia alikuwa ni rafiki. Tazama wafaa ya urafiki. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama ajuza, mwanamke kikongwe kabisa, akawa kamkalisha chini, wakawa wanazungumza. Aisha fagharat alayhi, akaingiwa na wivu katika nafsi yake. Man hadhihi almar'a, ni nani huyu mwanamke ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallama ameacha sahaba zake, ameacha mke wake, akakimbia mbio kwenda kumfuata yule mama na akamkalisha chini, na wakaanza kuzungumza huku wakicheka. Ni nani? Akawa kaingia na wivu Ummuna Aisha, mama yetu Aisha. Baada ya kuwa wamefika, tazama wafaa wa urafiki, tazama wafaa wa urafiki ambao Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanauridhia. Amekwenda mbio baada ya kuwa wamefika walipokuwa wakienda, Aisha ikamshinda, ikabidi amuulize Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ni nani yule mwanamke mzee ambaye uliacha masahaba zako pamoja na mke wako ukamkimbilia mbio na mkaanza kupiga stori huku mkicheka? Akamwambia, yule alikuwa sadiqatu Khadija, alikuwa ni rafiki yake na mke wangu Khadija. Anasema nilipokwenda pale tukawa tunazungumza tunacheka, kunna nastadhkir ayyama Khadija, anasema tulikuwa tunakumbushia kipindi kile tulipokuwa na Khadija. Tazama wafaa wa urafiki ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauridhia. Anasema kunna nastadhkir ayyama Khadija, tulikuwa tunakumbushia siku ambazo tulikuwepo pamoja na Khadija. Akaingiwa na wivu zaidi Bi Aisha radhiallahu anha, akamwambia wa abdalaka.
Allahu khairan min Khadija, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad abdalaka Allahu khairan min Khadija, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa aliyekuwa bora kuliko kushinda Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam faghadib hatta ihmarrat wajha, mpaka ukaingiwa na wekundu kutokana na maneno ambayo aliyosema Bi Aisha. Bi Aisha anasema, anasimulia, anasema sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekasirika kama siku hiyo ambayo nilimsema vibaya Khadija. Akasema hatukubadilishia, tayari Allah subhanahu wa ta'ala kakupa aliyekuwa bora kushinda Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bado Allah subhanahu wa ta'ala hajanipa aliyekuwa bora kushinda Khadija. Bado Allah subhanahu wa ta'ala hajanipa aliyekuwa bora kushinda Khadija. Subhanallah. Hakadha yakunu sadaqa. Hivyo ndivyo unapokuwa urafiki, ndugu zangu katika imani, urafiki wa kusaidiana katika mambo ya kheri, urafiki wa kuongozana katika mambo ya kuwa la kheri, sio urafiki wa kusaidiana katika kula mirungi, urafiki wa kusaidiana wa kuvutana kununuliana pombe. Huo sio urafiki, ndugu zangu katika imani. Urafiki huo utakwenda kukufanya kuwa adui na mwenzio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na majuto yako hayatokuwa isipokuwa ya wailata lam attakhidh fulanan khalila, nimeangamia, laiti kama nisingemfanya fulani angekuwa rafiki yangu. Na hayo ndio yatakuwa maneno ya mwisho ya yule mtu ambaye aliyedhulumu nafsi yake katika kushindwa kufanya uzuri katika kuchagua rafiki. Ndugu zangu katika imani, marafiki zetu ndio vivuto vyetu. Tukishindwa kuchagua rafiki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mafikio yetu yatakuwa mabaya sana. Tuzichunguze nafsi zetu kisha tufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi. Hadha wa sallu wa sallim ala imam al-mursalin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin. Qad amarakum Allahu bis-salati was-salam alayhi fi muhkam kitabi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa rida Allahumma an khulafa'ir rashidin wa an azwaji ummahatil mu'minin wa an sa'ir sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina wa la ma'ana wa la minna shaqiyan wa la mahruma. Allahumma anzil alayna min barakati as-sama' wa akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina ya dhal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya aziz ya ghaffar. Sallallahu ala sayyidina